Ehe, wewe kimekuleta nini hapa?
Sasa Dizo mpenzi wangu jamani, tukaongelee ndani.
Huwezi ukaingia ndani mpaka uwe na hela.
Kwa hiyo kama sina hela siwezi kuingia ndani.
Sasa unaingia ndani kufanya nini kama una hela wewe?
Lakini Dizo mpenzi wangu, ili jambo.
Nana, kumbe una hela eh? Sasa sikia. Leo ndio iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Nikija kukuona basi uwe na pesa tu na sio kitu kingine, la sivyo nitakukatakata miguu yako hiyo.
Mama, vipi hali yako?
Hivyo hivyo tu mwanangu.
Bado kidogo tu mama, Mungu ataleta wepesi.
Sawa. Hela ya dawa bado tujapata mwanangu.
Ah, ndio mama, lakini muda wote tu nitapata.
Sawa, Mungu atakusaidia mwanangu. Naomba nikuombe kitu mwanangu.
Hakuna shida mama, wewe niombe tu.
Mwanangu, naomba achana na Nana.
Lakini mama, nataka nimuoe Nana.
Hapana, achana na Nana, yule binti umuwezi mwanangu.
Lakini mama, unajua kabisa kwamba mimi nampenda sana Nana.
Sawa mwanangu, hilo nalijua, lakini mimi kama mama nimeshaona yule binti hakufai.
Mama, usijali, itakuwa tu sawa.
Kaka Sam, kaka Sam.
Naam.
Njoo mara moja.
Haya. Ehe, vipi mdogo wangu?
Samahani kaka Sam, nimekusumbua.
Wala hata usijali mdogo wangu Mishi.
Kaka, vipi kuhusu dawa? Maana hali ya mama sio nzuri kabisa.
Najua, ila suni tu mambo yatakuwa mazuri.
Kwani lini utakuwa na hela?
Sijui, ila haitochukua wiki 2.
Kaka, lakini hapa nilipo na wazo.
Wazo gani?
Kaka, kutokana na umuhimu wa dawa za mama, mi naona bora nikupe hela yangu ya ada ya chuo ukanunue dawa.
Ha? Lakini mdogo wangu Mishi, kumbuka kwamba hiyo ni hela yako ya ada ya chuo.
Najua kaka, lakini nawe kumbuka mama yetu ni muhimu sana.
Da.
Kaka, ukipata hiyo hela ndani ya hizi wiki 2 utanirudishia.
Basi sawa mdogo wangu. Leta.
Kaka, hela hii hapa. Lakini kumbuka wiki 2 zinazofuata unirudishie hela yangu.
Haina shida mdogo wangu Mishi.
Haya kaka.
Ah.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Nana, leo nilikuwa nataka tuongee kitu cha msingi sana.
Haina shida Samu, wewe ongea tu.
Nana, mimi nataka nikuoe.
Nini?
Ndio Nana. Nataka tuachane na mambo yaliyopita. Alafu pia nataka uachane na Dizo, uachane pia na bosi wangu Amos. Na alafu pia hata kama kuna wengine siwajui pia uachane nao.
Lakini Sam, mbona umenishtukiza? Mi bado sijajiandaa, lakini naomba.
Please Nana, please naomba usikatae, please.
Nikija kukuona basi uwe na pesa tu na sio kitu kingine, la sivyo nitakukatakata miguu yako hiyo.
Sam, ili nikubali kuolewa na wewe, inabidi ukubali sharti moja.
Ni sharti gani hilo Nana? Wewe sema sharti lolote lile.
Naomba pesa.
Nana, lakini nadhani unajua kabisa kwamba kwa sasa sina hela yoyote zaidi ya pesa ya dawa za mama tu.
Sam, hilo ndo sharti langu mimi. Kama unipi pesa, niambie niondoke.
Lakini Nana, mamangu mimi ni mgonjwa sana tena sana yani.
Sam, yani nikiondoka leo humu ndani kwako, yani sirudi tena.
Basi sawa Nana, nakupa hiyo hela.
Neno moja laondoa furaha nafsini, nikiangalia mbele naona giza.
Anazingua sana mwanangu, anazingua. Mama yake anaumwa kuja yani anafeli mwanangu. Anafeli.
Anafanya kazi kila kitu lakini anashindwa.
Oh, anafeli mwanangu, mshikaji wetu.
Anafeli kweli kweli.
Ah!
Boto kama kawaida.
Ah, oa oa.
Oh, kama kawaida.
Mwezi.
Ah, unyama baba.
Fresh mwanangu.
Mbona utokee kijiweni?
Da.
Ah, mwanangu harakati tu.
Kimya sana.
Sema nilikuwa na shida Bob.
Shida gani hiyo?
Ah, mwanangu shemeji yenu mwanangu yani toka alivyoondoka Kiomboi ana mwezi mzima haonekani baba.
Oh, nikajua hata naongea vitu vya kueleweka mshikaji wangu.
Poa.
Kumbe namuongelea malaya mwanangu.
Ah, yule
Ah, wewe sikiliza babu, oa, oa malaya huyo.
Ah, Tunda, Tunda, Tunda.
Oa wewe malaya huyo. Nini?
Tunda, Tunda nisikilize, sawa?
sikiliza.
Yule mimi demu wangu yule sio malaya, umesikia?
Kitu cha kawaida.
Tena nataka nimuoe, umenisikia wewe? Sio malaya yule demu wangu.
Oya, Mbosso,
Babu,
Ah ah.
Mbosso
mwanamke mwenyewe anajiuza ule buku mbili waona anapita naye afu unakuja kunielekeza.
sawa. Oya, oya mtunda hiyo.
Tunda, Tunda hiyo kauli achana nayo. Hiyo kauli achana nayo, kauli Tunda.
Kawaida tu hiyo, kawaida sawa.
Tunda hiyo kauli achana nayo mwanangu.
Oya, kawaida mwanangu.
Tunda nakwambia mwanangu hiyo kauli achana nayo Tunda.
Oya, kawaida mwanangu.
Ah, nisikilize
Babu, mwanamke yule malaya mshikaji wangu.
Oya, tuliza tuliza.
Tunda. Tunda nakwambia kauli
Oya, oya
Oh babu, vipi?
hiyo
tulieni mwanangu. Oya,
Oa.
kauli
oya, oya tulia.
Oa, umemfumania guest siku
Kawaida.
Tunda.
mara ngapi huyo mwanamke
Tunda
Oya, sawa.
mshikaji wangu hapo dakika za mwisho leo huja kunipangilia hapo.
hiyo kauli itakuponza, haijalishi.
Oa wewe malaya huyo bana, wewe
Kawaida.
Mtunda yule sio malaya.
usinielekeze.
Tunda yule sio malaya.
Usiangalie vitu. Oya, oya, tulia.
Vipi? Mazo wako anaumwa. Mwanangu mlete huyo mwanangu. Vipi unampeleka wapi babu? Vipi wewe mwanangu? Oh, afu mimi nishakuelekeza sana hizo pigo achana nazo mshikaji wangu.
Sikiliza
Mwanamke gani au malaya?